Kaimu kamanda wa mkoa wa Singida akiri kusikitishwa na mauaji yaliyofanyika katika wilaya ya Itigi mkoa wa Singida mnamo siku ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2019.
Na mpaka ameshindwa kuelewa huyo mkurugenzi alikusudia nini, alikuwa anatafuta nini hasa kwenye kipindi hiki, na kwa nini uende kwenye nyumba ya ibada? Kwa nini uende kwenye nyumba ya ibada na uje ufanye mambo kama haya? Sasa tulikuwa tunaongea tujafika kwenye eneo la tukio. Sasa nimefika, nimejionea mwenyewe. Wananchi, mimi naendelea na waumini wote kwa ujumla, naendelea kuwapa pole. Kitendo hiki kilichofanyika hakuna anayekubaliana nacho. Kama nilivyokwisha sema pale barabarani, tutachukua hatua zinazostahili kwa sababu hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna aliye juu ya sheria. Swala hili ukiliangalia halikuwa na utashi wa busara hata kidogo. Hata matumizi yenyewe ya silaha, hata waliopiga, mimi nasema kwamba sijui, huu ni ugaidi kwa kweli. Katika hali ya kawaida unayojua ni watu wa namna gani, hawana silaha, hawana.
Hata hivyo, mratibu wa taifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Onesmo Olengurumwa amekiri kusikitishwa na tukio hilo na kutoa wito kwa mamlaka husika kufuatilia jambo hilo na kutoa haki stahiki.
Ni jambo la kusikitisha sana kwamba mkurugenzi pamoja na askari wanachukua silaha wanakwenda katika ibada, nyumba ya ibada na kuua raia. Ni jambo ambalo taifa sasa tunapoelekea ni pabaya sana. Watu tumekuwa hatujali, sasa kiasi kwamba imefika mahala popote tunaweza tukaingia na kuua raia, kitu ambacho kimsingi hata kama yule raia alikuwa ni mtuhumiwa au alikuwa na makosa fulani anafanya, hakupaswa kuchukuliwa hukumu ya namna hiyo. Manake wamemhukumu yule raia bila kufuata taratibu za kisheria na za kikatiba. Katiba ndio inasema kwamba mtu anayepaswa kupewa adhabu ya kifo ni mtu ambaye mahakama imejiridhisha kwamba ameua au amefanya kosa fulani linalohitaji adhabu ya kifo, na baadaye anakuja kuidhinisha rais adhabu hiyo. Sasa tumeona sasa hivi swala la kuua limekuwa jambo la kawaida, kutesa watu, kufanya kila aina ya ukatili imekuwa kama vile ndio fashion sasa ya baadhi ya vyombo vyetu vya usalama, na hakuna watu wanaochukuliwa hatua. Tumeona kule Loliondo watu wameteswa siku 6 mfululizo wakifanyiwa kila aina ya ukatili, mpaka leo watu wanadunda wako barabarani. Haya mambo yameendelea kujitokeza na Watanzania tunaona ndugu zetu wakiumia, tunaendelea kupata hasira, tunaendelea kupata chuki dhidi ya vyombo hivi, na tunawaomba tu sasa viongozi wanaohusika na vyombo hivi wawachukulie hatua watu wote hawa wanaofanya vituko kama hivi katika taifa letu, kwa sababu tukiendelea kuacha watazidi kuwa wengi na mwishoni Watanzania watafika mahala wataamua kujitetea.
Loveness Muhagazi, Watetezi TV, Dar es Salaam.